Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna bonge la fujo ambalo lilitokea pale BAKWATA. Bado tunaendelea na ile story ya mke wa Dr. Mwaka pamoja na issue yake ya kuomba talaka, ya kufuatilia talaka yake. Lakini Dr. Mwaka ndo hivyo anachengachenga, na wengi wanasema jamaa anachenga kutoa talaka kwa sababu ya mali ambazo mwanamke atakazobaki nazo. Kuna nyumba ambayo Dr. Mwaka aliandika jina la huyo mwanamke wake. Tunafahamu Dr. Mwaka ana wake watatu kama kitu kama hicho. So mwanamke mmoja ndo hivyo anajichomoa kwenye ndoa. Sasa kuna pale walienda pale BAKWATA, nimetoka kuletea story na amezungumza mambo mengi. Nadhani kwa wale ambao hawajasikiliza basi unaweza ukaenda hapo kwenye video za chini hapo. Na huyu mwanamke bwana alipofika pale BAKWATA, talaka ikawa inazingua kutolewa maamuzi yake na nini. So wale ndugu zake wakaanza kufanya fujo pale. Leta timbuli kweli kweli yani. Wanawaambia kwamba toeni talaka, toeni talaka, toeni talaka, toeni talaka. Toeni maamuzi kama vipi, mtupe fomu namba 3 ili twende mahakamani. So unaweza ukasikia hizo kelele zote ni kutokana na wanawake wanataka haki yao, haki ya ndugu yao ifanyiwe kazi. Sasa huyu akaja akasema kwamba BAKWATA inabidi wasikilize hiki kitu. Anasema kwamba Mungu anipe nguvu, Mungu anipe ndugu kama hawa, yani wana uchungu kuliko hata muhusika mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba BAKWATA haina mamlaka ya kutoa talaka, mwenye mamlaka hayo ni Dr. Mwaka. Na kama mwanamke anataka kuondoka katika ndoa, basi kuna taratibu zipo za kuvunja hiyo ndoa. Yakaja akasema taratibu za kuvunja za kujivua ni kurudisha mahali, ili mwanaume kwamba ila mwanaume angemsamehe tu akampa talaka yake jamani, kuliko kuhangaika hivi. Yakaja akasema BAKWATA wakishindwa kuvunja ndoa, mahakama inaweza kuvunja ndoa. Tunaona kesi nyingi sana za namna hii na mahakama ina uwezo, hakuna cha kubembeleza mwanaume atoe talaka. Ndio maana wanaomba ile fomu namba 3. Sijui inakuwa inahusu nini fomu namba 3 ili wao waende mahakamani. Yakaja akasema swala la kurudisha mahali hapo hamna maana. Hapo hamna maana, wako mke na mume kwa kipindi kirefu sana na wameshafanya mambo mengi sana kati yao na hali inajionesha hapo hamna ndoa tena. So manake huyu hapa anasema issue ya kurudisha mahali issue ya kurudisha mahali hapo hakuna, kwa sababu wameishi kama mke, wamezaa na watoto, wamefanya mambo mengi kwa pamoja. Mimi nadhani pia kurudisha mahali si hadi muwe mjazae. Kama ameshazaa manake tayari mwanamke yule ana impact kwenye familia yako mzee. Kwa hiyo maana yake mahali haiwezi kurudi. Kwa sababu kwamba mshauri wa ndoa naye leo anahitaji ushauri, maneno mengi kweli kweli, na kumbe hapeleki moto. Kwa sababu kwamba mapenzi yana siri kubwa sana, hakuna aijuae. Mpaka sasa unaweza ukawa bora kitandani, ila una kauli kwamba ila una kauli nzuri. Hudumii, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba ni aibu sana dume zima kupelekwa BAKWATA sababu ya talaka. Sasa mke unamng'ang'ania wa nini wakati haumtaki? Anasema mpe talaka yake akatembee na maisha mengine. Kwa sababu kwamba kwani kwa hiki kichwa changu nikisha achana na mtu na kagoma kutoa talaka, woi, acha tu nivunje hiyo sheria, mtanikuta kwenye ndoa nyingine. Anasema safi tu, alafu leta miguu sasa useme huyu ni mke wangu bado. Hii. Anasema kwamba eti kwa sababu hukunipa talaka, walai nitakachokufanya Mungu atanisamehe.
Yakaja baada ya kusema hivyo, naona hapa comment za watu nyingi. Yakaja akasema kwamba hapo ni mali zinapiganiwa, sio makaratasi ya talaka. Huyo mwanamke ana akili sana na ameshadanganywa na ndugu zake. Kwa sababu kwamba naye alizidi sifa huyu baba jamani kwa sababu kwamba sana yani, na hapo anataka kunyang'anya nyumba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mshenzi tu, nia yake amkomoe na amzalilishe. Yaani nyie moto wanaume utakao wachoma. Anasema kwamba mpaka Mungu mwenyewe anawahurumia. Akaja akasema kwamba maana wengine washageuza dini, ndo sababu ya kusema imehalalishwa. Kumbe wanataka tu sifa, hawana lolote. Akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba ndugu kama hawa wanapatikana wapi jamani? Akaja akasema najiuliza hata mimi nawapataje hawa? Kwa sababu kwamba utafikiri nao walikuwa wameolewa naye. Akaja mwisho wa siku anarudi vizuri kwa mwaka, sijui ataweka wapi sura zao hao ndugu. Akaja akasema kwamba sio kazi yao kutoa talaka. Kazi ya BAKWATA ni kufanya suluhu. Talaka atatoa mume, lakini pia talaka haiombwi kwa staili hii. Anasema kuna kitu kimejificha hapa lazima, kama sio mali sijui, maana nasikia nyumba tu hapo. Yakaja akasema kwamba kama mume hajamhudumia mkewe mwaka mzima na wala hajamwingilia mkewe, hapo kuna ndoa kweli? Kwa sasa kwamba anasema kwamba Allah kuhifadhi mdada mpaka huruma BAKWATA, kuna namna hawaga waga wanakaa sana upande wa mwanaume. Kuna muda mpaka wanapindisha haki maskini. So hapo inawezekana labda naye alishakamkuta huko, hatufahamu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.